Ni wazi hivi sasa na ni rasmi kabisa kwamba klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania imeweza kukubali yaishe kwa nyota Feisal Salum Fei Toto mara baada ya maombi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kuomba mambo haya yaweze kumalizika. Ni rasmi hivi sasa klabu ya soka ya Young Africans imekubali yaishe mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Hiyo hapo ni taarifa yao ya kwa umma ikiujulisha umma wa Tanzania kuzungumza kwamba imeweza kupokea ofa kutoka kwenye klabu ya soka ya AZAM FC kuweza kumhitaji mchezaji Fei Toto, na baada ya mazungumzo ya pande zote mbili kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans wenyewe umefikia uamuzi wa kuweza kumuuza Fei Toto kwenda AZAM FC, lakini hawajataja ofa ama dau ambalo wameweza kulipata kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, na Fei ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili likiweza kufunguliwa. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila laheri Fei Toto katika majukumu yake mapya, na imetolewa leo tarehe 8 na mambo yako hivyo kabisa, na ni shauku ya Watanzania wengi sana kuona sakata hili linamalizika kwa kitambo sana. Of course Haji Manara pia ameweza kuzungumza kupitia hili, anasema bana we, wale ambao walikuwa wanasema sasa tuma kwa namba hii, unafahamu kile ambacho alikuwa akikifanya Fei Toto kuomba msaada kwa Tanzania aweze kwenda kasi. Sasa anasema kila laheri Fei Toto na tunamtakia maisha mema AZAM FC. Wale tuma kwa namba hii mtusamehe. Huyu ni Haji Manara na watu wengine kibao celebrities wameweza kuzungumza na wanamichezo kumtakia kila laheri mwanamichezo mwenzetu ambaye bila shaka alikuwa anakumbwa na kasakata zito, jambo ambalo tulikuwa tujifahamu hasa litaishia wapi mpaka pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotoa tamko zito alipoalika Dar es Salaam Africans pale Ikulu kwa ajili ya kushiriki chakula cha jioni ama dina na vitu kama hivyo, akiweza kuwaomba rasmi Young Africans bana, na mambo yamemalizika. Tuambie, usajili wa AZAM FC una urate vipi kati ya 1 mpaka 10? Yani kati ya max 10 mpaka 1 unaupa usajili huu asilimia ngapi? Tuambie kile ambacho nakifikiria kuhusiana na Fei Toto, future yake iko safe? Tuambie kile ambacho nakifikiria. Subscribe kama bado hujafanya hivyo.